Nataka nikwambie, kila aminie uliokuja hapa, sio kumwamini Sumbe, kila aminie Kristo alikufa akafufuka, hutatahayarika na tatizo lililonalo litaondoka. Na kwenda kuomba. Yesu, shusha mkono wako, wafungue watu wako, wafungue watu wako Mungu, wafungue watu wako. Uvimbe ni kitu gani mbele yako? Kama kaburi halijakuzuia, uvimbe ni kitu gani Bwana? Kansa ni kitu gani Baba? Presha ni kitu gani? Kisukari ni kitu gani? Wafungue watu wako, mateso yaondoke kwenye viungo vyao, kwenye miili yao. Kwa jina la Yesu Kristo ninaamuru uvimbe. Ewe uvimbe, kama una vimbe shika kwenye tumbo lako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kama ni pressure, shika kifua chako. Kama ni shida ya shingo, shika shingo yako kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaamuru uvimbe, roho ya uvimbe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Uvimbe wa kipepo, uvimbe wa majini, uvimbe ulionenewa mauti, kansa, kansa ya koo, kansa ya titi, kansa ya kizazi, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ng'oka, achilia kansa, tawanyika, vunjika, achilia kansa, uvimbe yayuka. In the mighty name of Jesus, I command you, evil spirit, come out, come out, come out, come out, come out. Ninaona mtu mwenye fungus sehemu za siri inakutesa, roho ya fungus, wamekunenea aibu. Out, out, vunjika, roho ya mateso, roho ya mateso, roho ya kufiwa na watoto tumboni, roho ya kufiwa na watoto tumboni, roho ya kuharibu mimba, roho ya kuharibu mimba, roho ya kuharibu mimba. Wanakuachilia fibroid, wameachilia fibroid. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Everywhere you are, everywhere you are, I command evil spirit, come out, come out, come out, come out. Ninaona roho ya misiba nyumbani kwenu, kila wakati mnazika, kila wakati mnazika, na historia inasema kila wakati mnazika, na inatokea tu ghafla, inatokea tu ghafla. Kwa hiyo kuna mtu amekuja ana huzuni, maana alisemaga, kwa nini nisife mimi? Kwani fulani afe? Kwani baba aondoke? Kwani huyo aliyekuwa ananitunza aondoke? Si bora mimi ningekufa. Kutoka hapo roho ya mauti naona imekuja kwenye anga lako. Ninaomba roho ya mauti, roho ya mauti, come out, get out. Nasema fire, nasema moto, nateketeza kila uvimbe, nateketeza kila ulemavu, nateketeza kila giza, nateketeza majini, nateketeza hiyo sumu uliolishwa inatesa tumbo. Sumu ondoka, sumu ondoka. Hawatakufa kwa sumu tena. Mbeya hawatakufa kwa sumu tena, hawatakufa kwa ushirikina, hawatakufa kwa uvimbe, hawatakufa kwa kansa, hawatakufa bali wataishi. In the mighty name of Jesus. Achilia roho ya mateso, mateso kwenye ndoa, mateso kwenye ndoa, roho ya kuachanishwa kwenye ndoa. Nakataa hiyo faraka, nakataa hiyo faraka, nakataa hiyo faraka, faraka kwenye ndoa, faraka kwenye ndoa. Come out, come out, come out. Narejesha hiyo ndoa, hawa watu warudiane, heshima irudiane. Ndoa hii, mtu huyu ambaye hana watoto, hana watoto kwa sababu umeshika kizazi chake, ninakuamuru achia kizazi chake, achilia kizazi chake. Pepo uliokaa kwenye kizazi, come out, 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 out. The mighty name of Jesus. Mateso.
Hayo ya fangasi yanaondoka, mateso ya uvimbe yanaondoka, mateso ya presha yanaondoka, mateso ya kisukari yanaondoka, mateso ya kulogwa yanaondoka, hiyo sumu iliyokaa kwenye mwili inaondoka. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaamuru uzima ndani yako, ninaamuru uzima ndani yako, ninaamuru uzima ndani yako. In the mighty name of Jesus. Na kutoka sasa, wale walionenewa mauti, natamka miaka mitimilifu, natamka miaka mitimilifu kwako, natamka miaka ya amani kwako, miaka ya kuheshimiwa, miaka ya uchumi wako, miaka ya baraka yako. Narejesha baraka zako zilizoibiwa na maajenti walienda kwa waganga wakachukua nyota yako. Narudisha nyota yako, narudisha kibali chako, narudisha kwa jina la Yesu. Kuna watu ambao wamekaa kwenye ndoa zaidi ya miaka 3, 4 hawajapata uzao. Una miaka 3, 2.5, 3, 4 kwenye ndoa yako hujapata watoto. Njoo, njoo simama hapa. Na kuna wale wadada ambao wanatamani kuolewa, wachumba wanakuja, saa ingine wanaondoka, na wamejifili vibaya, wamejiona kama si kitu, wameanza kujidharau. Wewe ambaye umejua umri wako umefika wa kuolewa na hujaolewa, utasimama upande wangu hapa wa kulia. Shika tumbo lako wewe ambao wewe na familia yako unahitaji, na umeoa au umeolewa, unahitaji uzao. Wewe ambao hujaolewa, shika moyo wako. Mungu ndio anaangalia moyo. Baba Mungu mtakatifu, ulipomuumba mwanadamu wa kwanza duniani, cha kwanza ulimpatanisha na mwenzi wake. Ukasema mtu atamwacha baba yake na mama yake, nao wataambatana wawili na wataunganishwa, watakuwa si wawili, watakuwa mwili moja. Angalia, hawa wanahitaji wenzi wao, kwa sababu wakati wao umefika wa kuolewa, na adui amekuwa akiwazuia. Mungu wa Ibrahimu, adui asipate nafasi kutoka sasa, wawekee alama kutoka leo, wakaolewe, waletee wapenzi wao wa ubavu wao kama ulivyowapangia tangu hawajazaliwa katika matumbo ya wazazi wao. Maana walisema kwa Yeremia, nalikujua tangu hujatoka katika tumbo la mama yako. Tazama, hawa umewapa msaidizi, ukawapa mume mwema, ukampa mke mwema. Lakini angalia Bwana, mpaka sasa wanatamani waanze kuona matunda ya uzao, hawajayaona. Ninaomba Mungu wa Ibrahimu wakaone matunda ya uzao wao kwa ajili ya heshima ya utukufu wako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila kizuizi kiondoke ndani yao, kiondoke juu yao, kiondoke ndani yao, kiondoke juu yao. Neema ya Mungu iko juu yako, kapokea uzao wako katika jina la Yesu. Jesus name. Karabashinda rabalota bashika kanda rababushika na rababa. Come out. Achilia kizazi chake. Come out. Come out. Shika huyo. Shika huyo. Jesus name. Come out. Rababush. Kama robo sana rabashika. Shinda rabalota bash. Jesus. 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 Karababush. Nakuita wewe, simama hapa. Shika tumbo lako. Wamefunga tumbo lako la uzao. Jesus name. You demon, come out. Wewe nani amefunga tumbo lake? Unataka nini? Nani anajua Kikongo hapa? Mume wake yuko wapi? Kuja mume, njoo tuambie anasemaje haya maroho.
Anasema tuko wengi, hamtatufanya kitu lolote.
Wao ni akina nani?
Wanachangana familia nyote yote.
Oho. Kwa hiyo familia yote zile roho zimekuja hapo.
Ndio.
No. Lengo lao wanataka nini?
Boluki nini?
Soki nyongo pe ezali tofuta.
Atikala bongo.
Ha?
Asema hawezi akazaa.
Bakoevolue te. Bakoevolue te.
Hawezi kuzaa.
Bakoevolue te.
Sasa hawezi akafunguliwa.
Bakoevolue te.
Nisikilize. Unajua aliyoniambia ni Mungu, wale ambao hawajapata uzao. Ndio maana unaona na wao wana react ili isitokee. Sikiliza, kama hujazaa unakwenda kuzaa. Kwa sababu hawashindani na mwanadamu. Ile nguvu inashindana na nani? Na Mungu aliye hai. Afunguliwe. Haijalishi majini yako mangapi, haijalishi yamefungwa kiasi gani, liko jina lipitalo majina yote, nalo ni jina la nani? Sema moja, sema mbili, sema tatu na mwisho. Go! You are free in the mighty name of Jesus. Mnaishi wapi?
Tunaishi Goma, DRC.
Goma. Baada ya miezi mitatu, ukienda mwezi moja na nusu, mke wako atakuwa ameconceive.
Asante Bwana. Asante Bwana.
Na
Asante Yesu Kristo jina lako Bwana.
baada ya kuconceive, kaa naye miezi mitatu.
Asante Bwana.
Ikifika miezi mitatu, utakula gharama kuja vuka Yordani kwa ajili ya kuja kumwombea ulinzi.
Ndio. Ninakuja muda wote. Asante Bwana.
Na wale wote ambao wataconceive, ambao walikaa muda mrefu alafu wakapata mimba, ngojea miezi mitatu. Miezi mitatu ikiisha, basi kama unaweza kuja vuka Yordani kwa ajili ya kuomba ulinzi, utakuja na sadaka yako kwa ajili ya kumwomba Mungu nini?
Ulinzi.
Ulinzi. Ukishindwa na kama kanisa lako wanaelewa mambo haya ya kiroho, basi mtumishi wa Mungu anaweza akawaombea kwa rehema za Mungu kwamba Baba, ulifanya muujiza huko watoto wako na mimi ndio nawalea mahali hapa, usiwaache, naomba ulinzi juu yao. Mungu anasikia na mtakuwa salama. Umeelewa? Beba mke wako bwana.
Asante Yesu. Baba, nikupe nini?
Barikiwe mami.
Asante Papa.
Simama wewe. Simama. Simama, kuja. Simama. Unyenyekee sana mkononi mwa Mungu.
Amina baba.
Maana naona una roho za majini ambao kila wakati zinakushusha, zinakushusha. Nanielewa? Na usipoangalia unaweza ukawa mshirikina kwenye ulimwengu wa roho.
Sawa.
Lakini Mungu anakupenda. Sawa mami?
Sawa baba.
Jitakase sana kila wakati.
Sawa baba.
Jitakase.
Sawa.
Alafu usikimbilie utumishi. Usikimbilie nini?
Utumishi.
Hizo roho zinapata nafasi, wewe bado hujafikia utumishi. Leo mama. Naitwa nani?
Cecilia.
Cecilia. Mtokea wapi?
Mbia.
Mbeya. Kwa nini mnamshika binti huyu mzuri? Sinaongea na wewe. Kwa nini mnamshika?
Mambo ya silini bwana, tulia, kausha mwanangu, kausha, baadaye kitakuumiza, kausha huko.
Nikaushe.
Kausha mwanangu, yani chill, sio unajua hiyo mtoto wa Arusha hapo ana chill, wenzao wana chill, wao wanaleta mambo ya Kiswahili nini jamaa, kausha, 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 mambo kausha.
Unasema unajua Kiswahili, sikiliza cha mapepo. Mimi tangu sio vita, mwachie tu.
Hapo naweka chill huko.
Mwachie tuone action zake. Hizo sasa. Hapo.
Mambo ya silini, usipende sana kuchunguza maisha ya watu.
Mambo ya siri brother.
Oh, ya.
No. Sasa mambo gani hayo mpaka mmemshika mtoto wa watu namna hii bwana? Si tuelewane tu brother, uondoke kabla sijamuita Yesu bwana.
Umchukue nani? Huyu ni mali yetu.
Wow. Kumbe ni mali yenu.
Ni mke wa mtu tayari huyu.
Wewe ni nani sasa?
Mimi shemeji. Kama shema tu unajua tuna mambo mengi ni.
Kama ana mume, shemu unatoka wapi?
Yule udogo alimuua mume wake na watoto.
Mimi niko huku, wewe eleza huko, mimi niko huku.
Yaani alimuua mume wake na watoto.
Umesikia hiyo? Watumishi mnasikia hiyo? Nilisema kuna watu wanatoka nje ya nini? Wamesababisha nini? Mauti kwa ume. Na vitu hivi ni vya kiroho, ni mbaya sana. Sasa wewe ndio umemshika.
Yaani hapa tupo kwa ajili ya kisasi.
Afunguliwe. Umekaa wapi?
Hapa.
Kwenye moyo.
Sasa tunahesabu mpaka tatu. Ni kwa mamlaka ya nani? Siku ya tatu Yesu alifanyaje?
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Hii ni vita, hii ni vita. Yaani huyu naye aolewi. Tukitoka naye tunamaliza katoto kake. Tukitoka tunamaliza bwanake. Hamna ndoa, yani ni kisasi kwa kisasi, anabaki hivyo hivyo single kama tulivyompoteza sisi wa kwetu.
Sasa sikiliza. Hii imekwisha. Sema moja. Sema mbili. Kwa mamlaka ya nani? Sema tatu na mwisho. The mighty name of Jesus. Out! The mighty name of Jesus. 1, 2, 3. The mighty name of Jesus. You are free. Mpe Yesu makofi wewe. Huwezi kufa na uvimbe umeondoka. Imekuwa.